Mwanadada Huddah the Boss Chick kutokea nchini Kenya ni miongoni mwa warembo ambao hawafagilii kabisa kuwa na makalio makubwa. Yeye mwenyewe amekuwa akipenda kujiita Team Laptop kwa maana ya kwamba makalio yake ni flat, yani hana mzigo. Tunafahamu kuna wadada ambao wamejaliwa mizigo ya maana, au sio? Kama Vera Sidika na mastaa wengine wengi sana ambao tunawafahamu. Lakini wapo wengine ambao mizigo yao ni original na wengine mizigo yao ni ya kutengeneza. Sasa Huddah hapa anawalenga wale wote ambao wanatengeneza makalio ama kuweka makalio fake, na hili ni kama dongo anawatupia wale wote ambao wameshatengeneza na wale ambao wana plani ya kutengeneza makalio na kuonesha kwamba makalio sio big deal, au sio? Kwa sababu pengine wote hawa wanaoishia kuwa na makalio makubwa huwaga hawaolewi, yani unajua wataishia tu kuchezewa na wanaume, kuwauzia sura wanaume na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku wanaishia kuwa hawaolewi na vitu vingine kama hivyo, na wanaoingia kwenye ndoa ni watu wenye makalio ya kawaida kabisa, hawa Team Laptop ambao yeye vile vile Huddah anawakubali na anasupport, na yeye mwenyewe anapenda kujiita Team Laptop. Sasa ameweza kushare posti tatu kupitia Insta story yake, ambapo kwenye moja ameandika kwamba "Those asking pills to add hips and booty, there's nothing like that. All these flat women would have booty already. Let nobody lie to you. Don't go take ish that might give you cancer because of hips and booty. As much as cancer nowadays is like an airborne disease." Sasa hapa ni kama anawashauri na kusema kwamba wale wote ambao wanaenda kutafuta hizi pills ama dawa za kuongeza makalio na hips, hakuna kitu kama hicho. Hawa wote ambao wana makalio ya kawaida ni tayari wana makalio, hakuna haja tena kwenda kuboost na vitu vingine kama hivyo. Na akaendelea kwa kusema usitake mtu yoyote akudanganye, hakuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kukufanya wewe ukawa na hayo makalio milele. Zaidi zaidi utaenda kuambulia kupata kansa na vitu vingine kama hivyo, umeona. Lakini akaweza kuweka post ya pili hapa, ameandika kwamba "People do liposuction, take that fat and add the S, or add fillers, then lie it's a gym or sliming tea. If you have no fat like me, you are not lucky. Either accept yourself the way you are or do squat." So hapa anasema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakichukua hizo liposuction na kuweka hayo makalio na kuongeza hayo makalio, na mwisho wa siku wanadanganya kwamba ni mazoezi tu ya gym na vitu vingine kama hivyo. Yani wana fake mpaka kwenye jamii kwa maana ya kwamba wameenda gym na ndio maana wameweza kuongeza ama kuweka ujazo huo ambao wanao, lakini yeye anaona kama ni waongo tu, unajua zile. Anasema kama wewe hujajaliwa basi kuwa na kimwili kama cha kwake, basi tujikubali kama ulivyo, usitake kulazimisha kuwa kufake na vitu vingine kama hivyo. Ama ukishindwa zaidi fanya squats. Squats yani mazoezi, unajua yale, unadhani watu wanaoenda gym na wanaofanya mazoezi ya viungo watakuwa wanaelewa ni mazoezi ya namna gani. Ni zoezi lile ambalo unakuwa unachuchumaa na kukaa, unajua zile, I mean unasimama umeshika kichwa, wengine sometimes wanashika viuno. So hilo ni aina ya zoezi ambalo watu wenye mazoezi watakuwa wananielewa kile ambacho nakimaanisha. Sasa akaja kuweka post ya tatu ambayo huu ni msumari kwa wale ambao kwa kile ambacho nilikiongea mwanzoni kabisa, ambapo hapa anasema kwamba "Most of these men you're trying to please with booty end up marrying women with no ass, leaving y'all taking on the slide on the sidelines like, can you believe the B? Can you believe the chick he married? No ass, no boobs, she looks like a 10 years old boy." Sasa kwa Kiswahili anachokisema kwamba wanaume wengi ambao nyinyi mnajaribu kuwa impress na hayo makalio yenu makubwa, wanaishia kuwaoa wanawake ambao hawana makalio kabisa, na nyinyi mwisho wa siku mnaishia tu kushangaa na kusema hivi hivi, umeona mwanamke aliyomuoa? Unaweza ukaamini na vitu vingine kama hivyo. Mnakuwa surprised kuona pengine wanaume wanaenda kuoa wanawake ambao hawana makalio, unaelewa zile. Lakini mwisho wa siku wenye makalio makubwa wanaamini ni dili, lakini Huddah anasema mwisho wa siku mnaishia kuto kuolewa na vitu vingine kama hivyo, na mwisho wa siku mnawakashifu hao ambao wanaolewa ambao hawana makalio kwamba eti wanaonekana kama anasema like a 10 years old boy. Umeona bwana, mvulana ambaye ana age ya miaka 10, unajua zile. So haya ni madongo ambayo Huddah ameandika kupitia Insta story yake kwa wale wote ambao pengine wanaongeza makalio ama wale wote ambao wamekuwa na njaa ya kuwa na makalio makubwa. Na hapa nazungumzia makalio fake, sio makalio OG. Umeona bwana? Nadhani unaweza kaichukua hiyo kama ulikuwa na plan, basi chukua ushauri huo kwa Huddah. Of course ina make sense kwa sababu amekushauri hapo kuhusiana na masuala ya kansa. Hizo ni kesi ambazo wamekuwa wanakutana nazo watu wengi sana ambao wamejaribu kuongeza makalio. Nakumbuka kuna story imeshatokea nchini Nigeria kwa mwanadada ambaye alikuwa anahangaika kwa muda mrefu baada ya kwenda kuongeza makalio, lakini ikatokea mwisho wa siku Kalio moja likaporomoka likabaki, likaporomoka likabaki moja, umeona? Sasa akaanza kustruggle kwa sababu waliomfanyia hivyo, I mean waliomshauri kumeza hizo dawa, tena hakuna dawa za kuweza kumsaidia kumtibu mapema zaidi ya kuambulia maumivu. Na I don't know story yake iliishaje, kwa sababu aliishia kupata mateso makali sana. Na kama ulikuwa unafuatilia Instagram, zile story ambazo zimetrend sana nchini Nigeria, hiyo ni miongoni mwa story ambayo ilitrend mwanzoni mwa mwaka huu 2019, au sio? Una mtazamo gani kuhusiana na hili la Huddah? Share kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.